Guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe hapo chini, una like na kushare, au sio guys? Anyway, so guys, ni muda mrefu sana sijafanya video kwa sababu nilikuwa naumwa. Unajua hali ya hewa inabadilika kipindi hiki, inatoka kipindi cha baridi na kuanza kipindi cha joto. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wengi wanakuwa wanaumwa na hasa mafua, vifua. Anyway guys, so leo basi nimeona tena niwaleteni video na nadhani itaenda kuwasaidia watu wengi sana. So twende basi guys tukasikia mwanzo mpaka mwisho, au sio guys? Anyway, lakini kabla sijaendelea narudia tena. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel yangu, umebahatika kuiona hii video na una maswali mengi, hujui nimeanzia wapi, hujui nini kinaendelea kwenye channel yangu, tafadhali angalia video zangu nyingine. And click hapo kwenye jina langu, alafu kutakuja sehemu imeandikwa video, bonyeza hapo kwenye video, itakuletea video zangu karibia zote ambazo nimezifanya na video karibia 550. Zinaongelea mambo mengi sana, maisha ya Ulaya, maisha ya Ujerumani, maisha ya nchi mbalimbali, nafasi za kazi au opportunity, nafasi za masomo, schoraship na vitu vingi sana vya ughaibuni. Watu wengi huwa mnakuja kwenye Instagram kuniuliza maswali mengi pasipo kuangalia video zangu nyingine hapa kwenye YouTube yangu channel. Mnafikiri labda kama umeona tu video ya Saidi au video tu hii unadhani tu ndio video bali nimeongea. Video ziko nyingi sana. Guys, video hapa ziko nyingi sana. Kama wewe ndio umeiona tu video hii, basi jaribu kuangalia video zangu nyingine, nimeongelea fursa nyingine mbalimbali ambazo ninazifahamu. Yes guys. Hivyo basi baada ya kusema hayo, niende moja kwa moja kwenye video ya leo ambayo na leo basi kuna mtu alikuwa ameniuliza nadhani mwezi uliopita au miezi miwili iliyopita, aliniambia Mama Franjo, je, uweze ukatupa pia linki za kuweza kuapply vocation training, eh? Vyuo vya ujuzi, vyuo vya vocation ya? Sio nielezeaje, vyuo vya vocation, lakini vocation training kama VETA. Je, hakuna schoraship kama za VETA huko Ulaya? Nikawa nimemjibu kwamba jaribu kuangalia online, maanake online ndo kuna kila kitu. Na nilivyomwambia vile, najua kabisa Tanzania sisi tulivyo. Ukimwambia mtu jaribu kugoogle hiyo iko kitu unachokitafuta atakuitikia tu, lakini hatoenda kugoogle. Lakini mimi nilikuwa sijawahi kufuatilia kwa sababu nilikuwa hamna mtu alikuwa ameniuliza. Kwa hiyo baada ya pale kumjibu, mimi mwenyewe nikaingia Google nika search, bahati nzuri nikapata guys. Ndio maana nimewaletea hii habari nzuri, sio twende basi tukaisikilize. Yes guys, so nafasi hizi nianze kwa kusema kwanza ziko nchini Finland. Yes guys, kwa hiyo kama wewe ulikuwa unatafuta kwa nchi ya Ujerumani au Poland au Spain au nchi yoyote huko, bado sijapata hizo nafasi, ila kwa mimi nilizoziona ziko nchi ya Finland. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hizi nafasi za kusoma ni bure kabisa. Yes guys, ni bure kila kitu isipokuwa unajitegemea wewe mwenyewe malazi, yani kula, utalipia pia nyumba, utalipia na gharama kama ni vitabu au vitu kama hivyo, isipokuwa kusoma, kama kusoma kwenyewe ni bure kabisa. Yes guys. So tuende moja kwa moja basi tukajue vigezo vyake ambavyo mtu unatakiwa uwe navyo. Na hicho ndio kitu kilichonivutia zaidi kuwaletea hii nafasi, kwa sababu watu wengi wananiambia Mama Franjo, sisi hatujasoma, Mama Franjo mimi darasa 7, Mama Franjo mimi nimeishia form 4, Mama Franjo mimi nimeishia form 6, mimi nawezaje kusoma huko Ulaya wakati sina degree au sina masters? So ndio maana nimefurahi kuleta habari njema kwenu guys. Yes. So tuende moja kwa moja nikasome kwanza. Anyway, kabla sijaanza kusoma vigezo, niseme kwanza kozi gani na kozi gani zinatolewa kusudi mtu uweze ukaelewa. Yes guys. Yes guys, so programu zinazotolewa ni zifuatazo. Programu ya kwanza ni cook, yani masomo yote ya upishi. Programu ya pili ni waiter au waitress, uhudumu wa mahoteli au ma restaurant. Alafu programu nyingine inayotolewa ni makanisti. Sijui makanisti ndio, lakini inahusiana na kama na mechanical, kama wale mambo ya mechanical. Yes guys. Alafu kuna mechanical fitter, mechanical fitter. Ehe. Kwa hiyo mechanical pia ipo, ndio maana nimepata shida kujua tofauti ya machanist na mechanical fitter. Yes guys, lakini wote hawa ni mambo ya mechanics. Alafu programu ya nne ni plata welder, mambo ya welder, unajua ni wale wachomeleaji, welder. Yeah, hizo ndio programu ambazo wanazitoa. Yes guys, kama nilivyosema, nazirudia tena, program ni upishi, cook, waiter, waitress, uhudumu, machanist na mechanical fitter na plata welder. Welder, mimi nasoma Kijerumani anyway. Hizo program ziko 1, 2, 3, 4, 5. Yes guys, program ziko 5 ambazo zinatolewa ndio hizi hapo. So tuende moja kwa moja kwenye kusoma Vigezo gani ambavyo wanavihitaji? Moja kwa moja naenda kwenye vigezo vyao ili uweze ukaapply. Kitu cha kwanza, huo umesoma mpaka darasa la 9 tu. Yes guys, darasa la 9 ambalo kwa Tanzania ni sawa na mtu aliyesoma mpaka form 2. Na watahitaji vyeti kuonyesha kwamba unajua form 2 kuna mtihani pale. Yes. Kwa hiyo kama umemaliza form 2 yako na una vyeti form 2 tu, kama yani umefika form 2, lakini kama umeendelea, kama ni form 4, kama ni chuo, kama una madigrii yako lakini unataka usomee hiki kitu, sababu hii ni chance. Unajua siku zote mtu unahitaji mlango wa kutoka. Wewe hata kama una madigrii yako na makablasha haya lakini haujatoka bado, upo Tanzania na unataka kutoka, hii ndio chance yako. Una apply, ukifika Finland una kwa sababu una madocument tayari, unaweza kufanya chochote. Unaweza ukaapply course nyingine, unaweza ukaapply kuendelea kusoma, unaweza ukaapply kazi, unaweza kufanya chochote kile, ili mradi uko pale na uko pale illegal, uko pale legally. Yes guys. Kwa hiyo iko ndio cha kwanza, nataka mtu alisoma kuanzia darasa la 9. Yes guys. Darasa la 7 wenzangu, inabidi kama umesoma mpaka QT form 2 pale sio mbaya, kuanzia kama ninavyosema kuanzia form 2 na kuendelea. Yes guys, watahitaji vyeti vyako ambavyo vitakuwa vimetafsiriwa kwa Kiingereza. Ila kama viko kwa Kiingereza basi inatosha. Hiyo iko kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili, watahitaji English test. Kuna mitihani ya Kiingereza kwa sababu kozi zitatoka kwa Kiingereza. Yaani hiyo ni baraka iliyoje. Maanake nchi nyingi wanataka kama Ujerumani wanataka Kijerumani, wewe una cheti cha Kijerumani. Na nchi kama Finland sikutegemea kama wangetaka ya Kiingereza, isipokuwa kwa sababu kozi inatoka Kiingereza ndio maana wameona okay, tusiwape ugumu wa kusoma ki Finland, ki Finnish. Ndio maana wanataka mtu aliyesoma Kiingereza, na sio kwamba amesoma Kiingereza sijui level gani. Kuna mitihani tu unasoma miezi kadhaa alafu unafanya mtihani. Sasa kuna aina mbili. Kuna mitihani inaitwa IELTS. Kuna TOEFL na IELTS. Hii mitihani ya IELTS inapatikana, unaweza kusoma pale Mlimani, pale chuo kikuu Mlimani wanatoa hii mitihani. Unasoma alafu unafanya mtihani, ambayo hii mitihani ya IELTS unatakiwa ufaulu kiwango cha pointi 85. Ukiwa na iko cheti chako ndipo utaweza kuapply. Lakini sio lazima uwe umesoma hizo IELTS. Hii unaweza kusoma pia na nili pale British Council. British Council unaweza ukasoma pale Posta ukafanya na mtihani, alafu ukifaulu kuanzia 85 kuendelea una apply. Kama hujafaulu unaweza kurudia tena mitihani mpaka utakapofaulu, unaruhusiwa pia. Yaani ile kama umesha kuwa na form 2 yako kuendelea, basi unafanya ni kuhangaika tu kupata cheti cha Kiingereza. Hiyo ya kwanza. Lakini kama wewe unaona mimi siwezi kutoa hela yangu nyingi kwenda kusoma IELTS na nini na nini, basi unaweza ukasoma, kuna kozi kwenye simu humu inaitwa Duolingo. Ngoja niwaonyeshe. Mimi mwenyewe ninayo hii Duolingo, unaweza ukasoma lugha yoyote ile. Hii hapa, sio kama mnaiona. Kuna hii app, sio kama inaonekana. Inaitwa Duolingo, ipo kwenye simu. Yes guys, na ina kila lugha. Kwa hiyo unaweza ukasoma humu na ukafanya mtihani wako, lakini unahitaji mtu akuelekeze jinsi utakavyoweza kuwatumia wao matokeo yako. Kwenye hii website nitakawekea, wamewekeni pia na maelezo yote. Yes guys. Kwa hiyo utahitaji pia kufanya mtihani wa Duolingo upate pia point kuanzia 85 kuendelea. Hapo ndio utakuwa umefaulu. Ndio sifa ya pili ya lugha ya Kiingereza inatakiwa. Sifa ya tatu, lazima uwe na bank statement ambayo kama nilivyosema masomo ya kule kila kitu watakudhamini, itakuwa ni bure, ni schoraship, ni bure masomo, isipokuwa bank statement kuthibitisha kwamba utaweza kujikimu muda wote wa miaka 3. Nilisahau kusema kozi itakuwa miaka 3. Yes guys, kwa muda wote wa miaka 3, na hiyo kozi itakuwa ni kozi pamoja na kufanya na kusoma kwa vitendo. Yaani unafanya kazi huku unasoma. Kama unaelewa, yes. Ehe. Alafu kitu kingine inatakiwa ni passport. Passport yako ambayo ni original na iko hizi mpya za blue ambazo zinafanya kazi. Alafu watahitaji good physical condition, yani watahitaji cheti cha daktari. Kuna vipimo ambavyo utatakiwa upime ukishapata majibu kwamba umekubaliwa. Kuna vipimo utatakiwa upime kuonyesha kwamba wewe uumwi, labda una magonjwa hayo. Kuna hivyo vipimo wameweka kwenye hii website yao. Yes, kwa hiyo utaenda, nikiweka hii website mtaenda kuangalia wenyewe hivyo vipimo, utaenda kupima ukishapata majibu kwamba umechaguliwa. Yes guys. Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo hivyo ndio baadhi ya vitu vigezo ambavyo vinatakiwa ili uweze kuapply haya masomo ya kusomea vocational training kwa nchini Finland guys. Ni habari nzuri sana. Najua kuna watu wengi ambao mmeishia form 4, wengi wengi sana, na hata mmeishia form 2 pia. Kwa hiyo hii nafasi yenu. Mseme tena Mama Franjo, mimi sijasoma jamani. Form 2 tu, hawahitaji mtu mwenye madegree, mtu mwenye nini. Ukiwa na degree hiyo ni extra pia unaruhusiwa. Lakini mtu ambaye anaanzia form 2 na umri, nilikuwa nimesahau umri kuanzia miaka 18 kuendelea, hata ukiwa na miaka 50 sawa, ukiwa na miaka 100 sawa, ili mradi uwe una hivi vigezo vingine vyote walivyosema, uwe hauna magonjwa yote, na hasa haya ambayo wameyaorodhesha wenyewe, ambayo tutakuwa mtu uende ukapime upelekee cheti. Lakini pale kwenye bank statement niongelee bank statement, mnajua unaweza ukaiandaa vizuri, lakini sio lazima upeleke ya kwako. Unaweza ukapeleka ya mjomba wako, ya shangazi yako, ya jirani yako, ya nani yote. Unaweza ukasema huyu ndio atakaye sponsor muda wote wa kufanya nini wa masomo yangu, na akaandika barua ya mtu na ikawepo bank statement yake, basi ili mradi na hela inakuwa inatosha. Yes guys, sio vitu complicated, yani vitu vyao ni very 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 simple kwa kweli. Yes guys, so yes, hayo ndio mambo kama mlivyoona nyi wenyewe. Kwa hiyo mimi sina la ziada zaidi. Nitaweka website, lakini nitoe angalizo. Lakini nitoe angalizo kwa mtu ambaye hutoielewa hii website. Kuna watu unaweza ukasoma, kuna mtu anajua Kiingereza lakini anaweza kasoma hivi haelewi kitu. Haelewi anzie wapi, haelewi amalizie wapi. Ninachowapa ushauri muda wote, nenda kwa mtu yoyote anayefanya kazi stationery, nenda kwenye hizi stationery hizi ambazo zipo. Unaona, ukienda kwenye stationery, nenda kwa mtu muonyeshe video yangu na muonyeshe website, mwambie kuna huyu dada ameongelea kuhusu hizi nafasi za nini za kusoma mambo ya vocational training nchini Finland. Video hii hapa, naomba unisaidie tuangalie na unisaidie, nataka ni apply. Umeona? Alafu yeye umwambie kwamba nitakulipa kiasi fulani, akusaidie tu ku apply kwa sababu au akusaidie kuorodhesha vitu vinavyotakiwa, kapime hivi, yani akudirect, akuguide. Umeona? Kuanzia process mwanzo mpaka mwisho unamlipa. Mtu yote tu anajua Kiingereza anaweza akakuelezea hivi vizuri, kama wewe unaona oh, mbona mimi sielewi. Kwa sababu kuna watu wengi mlikuja nilipotoa zile scholarship za UK, wengi mlikuja mkaniambia Mama Franjo, si hatuele, tumeona lakini sijui nianzie wapi. Yaani watu nataka tena nije nianze kuwatafsiri. Hebu jifikirieni mko wengi kiasi gani, kila mtu nianze tena mmoja mmoja, fanya hiki fanya kile. Guys, siwezi. Kuna wengine mnakuja hata mnataka mnilipe, siwezi guys, hata kama mnanipa kwa sababu huo muda sina. Mimi nina mtoto, mimi mwenyewe na mambo yangu mengi ya kufanya, bado nina video tena za kufanya huku. So siwezi kudanganya kwamba nitaweza kuwa guide kila mmoja, naweza kumfafanulia hapo amesemaje. Alafu website zilikuwa karibia 5, mtu anakuja eti kila website nimuelekeze kwamba inasema vipi. Are you serious? Yaani Tanzania nzima umekosa mtu wa kwenda kumfuata, jamani naomba msaada unisaidie. Kunitafsiria tu hii website au nifanye kitu gani? So ushauri wangu ni nenda kwa watu wa stationery wale, mwambie dada, tafadhali nitakupa shilingi 10,000 nisaidie, niongoze, nataka ni apply hizi form. Document ipi na ipi niandae? Atakutafsiria, atakuandikia pembeni, mnaandika pale vizuri. Simple. Unajua vitu vingine usivicomplicate. Toa hela mtu akusaidie. Sijasahau kitu kikubwa kabisa, hizi application kwa sasa hivi zimefungwa. Hizi application zinafunguliwa mwezi wa kwanza na mwezi wa 8 tu, mara mbili kwa mwaka. Yaani wametoa ofa mara mbili kwa mwaka. Kwa sasa hivi wameshafungwa ni mwezi wa 5. Huu ni mwezi wa 5. Lakini kwa nini nimezileta sasa hivi? Nimezileta kwa sasa hivi kusudi watu mjiandae. Yaani ukifika mwezi wa 8 ni kutuma tu maombi. Nadhani nitaziposti tena mwezi wa 8 kama nikikumbuka. Kama nitasahau kuna mtu akinikumbusha mwezi wa 7 au wa 8 pale nikumbusheni. Mwezi wa nasa, narudia mwezi wa kwanza kila mwaka na mwezi wa 8. Ndio hiyo kuna sehemu hapa imeandikwa apply hapo chini. Kwenye hii website yao kuna sehemu hapo chini imeandikwa apply here, kama unaweza ukaona. Apply here. Umeona? Kwa hiyo unabonyeza hapa. Ukibonyeza muda ukifunguliwa unakuambia sasa hizo fomu unaona jinsi ya kuapply. Lakini kwa sasa hivi ukienda pale kwenye kuapply utaona wamekwambia kwamba rolling admission January 2003, VAMI application period ilikuwa imeshaisha, yani utakuonyesha kwamba imeshaisha. Umeona? Hakuna application mpaka mwezi wa 8. Ni kwa nini nimeleta sasa hivi? Nimezileta sasa hivi ili mjiandae. Najua watu wengi hamna hizo lugha, watu wengi hamjasoma hizo lugha za Kiingereza, watu wengi hamna hivyo vyeti. Andaa vyeti vyako vyote. Ikifika mwezi wa 8 tu, ndugu yangu, andaa bank statement yako, andaa cheti chako cha lugha, anza kusoma sasa hivi, andaa Andaa vyeti vyako vya form 2 au kama vya form 6, vya form 4, vyovyote vile andaa. Andaa bank statement zako. Kama una ndugu popote, anzaga kumbembeleza polepole, unambembeleza, unajua kama unaenda kumoshea vyombo, kama unaenda kumfanyia nini, anza kujipendekeza sasa hizi. Unaona, ukifika mwezi wa 8 dokumenti zako zote zipo tayari. Wewe ni kuziskani, unazi upload na passport yako, una upload, umemaliza. Umeona? Yes guys, so hicho ndio muhimu nilikuwa nataka niseme. What now?
Don't
Come, come, come to me here, come. What is it, Papa? Say hello there. In the camera, there in the camera. So anyway, mimi sina mengi, ndio haya tu. Kama una swali lolote kuhusiana na hizi nafasi sasa za kusoma, basi unaweza kwa comment hapo chini, comment hapa chini. Kama ni mambo yanahusiana na video hii, comment hapa chini. Ila kama una swali lingine linahusiana na video nyingine iliyofanya, itakuwa vizuri ukienda kwa comment kwenye ile video, itakuwa rahisi mimi kujua unaongelea nini au unauliza nini, nikaweza kukujibu kwenye hiyo hiyo video guys. Anyway, mimi niishie hapa, maana nikisema niongee nitaongea, mnanijua Mama Franjo, nitaongea mpaka asubuhi. Anyway, na mambo mengi ya kufanya. Yes guys, anyway, so mimi sina la ziada. Kama huja subscribe, please please subscribe hapo chini. Unaweza ukashare video zangu kama mna magrupu yenu huko, share na watu wengine waweze kujua hizi nafasi, waanze kujiandaa pole pole, au sio guys? Anyway, sina la ziada mpaka next time. Bye bye.